Okay. Kidogo tu, just a minute. Sugar. Share the link to our guys. Send the link for the live now. Follow. We will have the victim. From the victim, there are two victims of what we are raising. Then we'll have the legal team present the issue. In summary, the subject of what we are raising is about our clients who were, in one way or another, identified to be HIV positive by government facilities. Later, they went and were prayed by the prophet. They recovered. They went back for testing from government facilities. The government facilities cleared them that they are not HIV positive. At the time they were identified by government facilities to have contracted the deadly virus of HIV, they were put on serious ARVs that have a serious health impact in their lives and those who are affected. They are adults of sound mind, of what they have undergone before the team led by myself and Mr. Cliff Ombeta and Stanley Kinyanjui and Martina Swiga will be dealing with that impunity occasioned by the government of Kenya on citizens. Thank you.
Kwa majina naitwa Millicent Awino Midaya, natoka Siaya County, Bondo District, Usigu Sub County. Mimi ni mama mwenye nimezaa watoto wanne na niko na bwanangu. Bwanangu anaitwa Charles Ochieng Ogambe na niko na watoto wanne. Mimi nilipimwa nikapatikana na virusi vya ukimwi. Nilipimwa Ulungo Dispensary, ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 9 2023. Nilipatikana na virusi vya ukimwi. Sasa hao madaktari wenye walinipima waliniuliza, "Millicent, unaweza anza kumeza madawa?" Nikasema pana, lazima nirudi nyumbani kwanza nieleze bwanangu vile maisha yangu iko. Na hiyo wakati nilikuwa mgonjwa sana, nilikuwa naendesha na nilikuwa nakohoa na vitu zilitoka kwa mwili yangu yote, na sikuwa naweza kutembea na nilikuwa nasikia uchovu sana. Sasa venye nilienda huko, walipima malaria hawakupata, walipima typhoid pia hawakupata. Sasa waliniuliza, "Millicent, unaweza kubali tukupime HIV?" Nilisema ndio, juu nilikuwa mgonjwa sana. Sasa walinipima virusi vya ukimwi, wakaniambia, "Mama, uko na ugonjwa, sasa itabidi tu uanze kumeza madawa." Nikasema hapana, wacha nirudi nyumbani kwanza, niende nimwambie bwanangu. Sasa kurudi nyumbani, kulingana na venye nilipatwa na hiyo ugonjwa, Ugonjwa iliongezeka kwangu sana sana sana, kwa sababu nilikuwa na stress sana. Sasa kurudi nyumbani nilimwambia bwanangu, nilikuwa nalia tu kwa sababu nimepatikana na hiyo ugonjwa ya ukimwi. Sasa kurudi nyumbani nilimaliza 1 week bila kurudi kwa hospitali. Hao madaktari walinifuata tena nyumbani mali nilikuwa na kumeza madawa. Wacha tena turudi tuende tukupime tuone kama bado uko na ugonjwa ama hauna. Tulirudi sasa, hiyo ilikuwa tarehe 26. Nilisema sasa kuchukua hapa dawa karibu na mimi siwezi, juu hapa ni karibu na mali ninaishi. Afadhali naweza enda mali ingine niende nichukue dawa huko. Ndio walinituma niende Usigu. Nikatoka hapo tarehe 27 mwezi wa 9 2023 nikaenda Usigu. Usigu kufika pale nilieleza daktari, kaniambia hatuwezi weka kwa madawa kama bado hatujakupima, lazima tukupime tujue kama uko na ugonjwa ukweli. Huwezi toka na maneno mali pengine na ukuje nayo hapa. Sasa hao madaktari pia walikuwa wananipea dawa ya HIV AIDS na bwanangu walikuwa wanapea dawa ya kuzuia ugonjwa inaitwa PrEPs. Hiyo siku ndio nilianza kumeza dawa. Ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 9 2023. Waliniweka kwa files, alafu wakaanza kunipea madawa kila wakati nilikuwa naenda nayo, wanaandika tarehe hapo. Sasa hiyo siku ndio siku yenye nilianza kumeza madawa. Nilimeza madawa mpaka 2024. Sasa 2025 nilimeza madawa mpaka 2025. Na tulikuwa na mkutano Nakuru, mkutano ya manabii wakuu wa Jehova, walikuwa Nakuru Menengai 7. Sasa watu walikuwa wanatangaza hiyo mkutano kila wakati, walikuwa wanatangaza. Sasa mimi pia nilisema wacha kwa hii mkutano naweza pata uponyaji wangu, wacha nifuatilie hii mkutano. Sikuwa na fare ya kuenda kwa hiyo mkutano. Sasa nilikuwa tu nyumbani, nilikuwa na watch K24 TV na nilikuwa nasikia Jesus is Lord Radio. Sasa ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 12 2024, wakati manabii wakuu wa Jehova waliingia, nilichukua kadi yangu ya yellow yenye nilikuwa naendanga nayo kuchukua madawa, nikaweka kwa TV wakati alikuwa naomba akilaani magonjwa yote chini ya jua. Ndio nilichukua hiyo kadi yangu nikaweka kwa TV K24. Wakati niliweka hiyo kadi kwa TV, nilisikia utembeleo wa Bwana, nilihisi moto, nikaanguka chini. Na nilikuwa natokewa na joto, joto pia nilikuwa nayo. Hapo mali nilikuwa nimeanguka, juu nilikuwa namlilia Mungu anikumbuke, juu nilikuwa nasikia uchungu juu ya hii ugonjwa. Mimi ndio niko na hii ugonjwa kwa nyumba, bwanangu hana ugonjwa, watoto wangu wako tu sawa wote, hawana ugonjwa. Hata watoto wangu walikuwa wanalia, juu hao ndio walikuwa wananipea madawa kila siku. Madaktari walisema, Millicent, sasa utabidi uambie watoto wako pia wajue hii hali yako, watakukumbusha hata ukiwa umeza dawa watakuambia. Sasa hao pia walijua hali yangu, hao ndio walikuwa wananipea dawa ikifika saa 3 za usiku, wananiambia mama, hujameza dawa, meza madawa zako. Walikuwa wananikumbusha, hata bwanangu alikuwa ananikumbusha hata akiwa wapi, ananipigia simu, mama, umeshameza dawa kweli? Sasa nilikuwa nahisi uchungu, uchungu sana, juu mimi ndio nilikuwa na hii ugonjwa kwa nyumba yangu na watoto wote hawana ugonjwa. Bwanangu pia hakuwa na hii ugonjwa. Sasa ndio maana nilikuwa namlilia Mungu anisaidie, aniondolee hii ugonjwa, aniondolee. Sasa hiyo wakati ndio Mungu alinitembelea. Hapo ndio nilianza sasa tena, wacha nianze safari, nirudi kwa hospitali, niende nijipime nipate kama Mungu alinitembelea. Ndio nikaanza mwendo sasa. Ilikuwa mwezi wa pili, nikarudi Ulungo. Kufika pale walinipima wakapata kama niko negative, sina ugonjwa. Nikarudi nikakaa nikasema, tena wacha niende hospitali ingine. Nikaenda Nyamonye Mission Hospital. Pale pia walinipima wakapata kama sina ugonjwa. Wakasema, Millicent, wewe una ugonjwa, enda nyumbani ukae na watoto wako. Hiyo wakati tulikuwa na bwanangu, juu alikuwa na mimi kila wakati.
Sasa nikaamua, sasa nikakuwa na ujasiri ya kurudi mahali nilikuwa nachukua dawa. Nilirudi usiku mahali nilikuwa nachukua dawa, nikaambia hao madaktari, sister, mi sina ugonjwa. Na wakaniuliza, Millicent, unaweza juaje huna ugonjwa na ulikuwa unachukua dawa hapa na tulikupima tukapata kama uko positive? Nikamwambia nimeshapima lakini niko negative. Wakasema wacha hata sisi tukupime alafu ndio tudhibitishe kama huna huyo ugonjwa. Wakanipima. Kunipima tufanye, wacha tutoe viral load. Tuende tupime tuone kama hii viral load itarudi aje. Sasa hii kama imerudi hauna ugonjwa, itabidi uachane. Ilikuwa siku yangu ya kuchukua madawa, nikarudi nyumbani, wakatoa viral load. Viral load ilirudi, wakanipigia simu, wakaniita hospitali, wakaniambia Millicent, viral load imerudi na imerudi 00. Nikawauliza sasa hii 00 inamaanisha nini? Hii 00 inamaanisha hauna ugonjwa. Sasa nikawaambia sasa nifanyaje? Wakaniambia wachana na madawa, ukae after 3 months. Hiyo 3 months ikiisha tuone kama hii viral load yako itakuwa aje, juu kama umewacha madawa na kama uko na ugonjwa, hii ugonjwa lazima ishoot. Sasa hapo ndio, hiyo ndio siku yenye walinitoa kwa madawa, ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 5 2025. Walinitoa kwa madawa. Wakasema sasa enda ukae nyumbani, urudi hapa mwezi wa 9 tarehe 18 tena tukupime viral load. Load sina ugonjwa. Wakaniambia tena kaa mpaka mwezi wa 1. Hapo tena tutakuita mwezi wa 12 tutakuita urudi. Ndiye amenikumbuka. Lazima niende kwa kanisa yangu nimwambie bishop wangu vile hali iko. Ndio nikaenda nikamwambia bishop wangu vile hali iko. Madaktari wangu ndio wamenitoa kwa madawa, sijawacha peke yangu. Na venye niliwacha madawa walipima wakapata kama viral yangu iko 00, kumaanisha sina ugonjwa, waliniambia hivyo. Hiyo ugonjwa sina. Sasa hapo ndio nilienda nikamwambia bishop wangu, hata hao walianza kunipima kwenye kiwango cha juu, wakasema hapana, hatuwezi nyamaza na hii maneno, lazima tukupime kiwango ya juu. Ndio walianza kunipima. Sasa hii viral load venye ilirudi, niliitwa tena usiku, wakaniambia Millicent, hauna ugonjwa. Wakaniambia sasa enda usiku, enda Bondo, uende utoe damu juu watu wa KEMRI wamesema uende huko utoe damu hata na huko. Nilienda Bondo nikatoa damu. Hiyo jibu hawakurudisha, walinyamazia. Tena nikarudi nikakaa kufuatilia jibu, wakasema watarudisha tena, niende KEMRI nitoe damu ingine. Sasa hiyo ni this year. Ilikuwa mwezi wa 4. Waliniita KEMRI, nikaenda huko tena nikatoa damu. Kutoa nyamazia tena result. Kumbe result ilikuwa negative, sina ugonjwa. Sasa nienda mahali hao watu, nataka result yangu. Juu si lazima mniteseke hivi na mlichukua damu yangu na mumenyamazia damu yangu. Munipe result. Wakampigia watu wa KEMRI, alafu wakarudisha result ya kwamba Millicent ako negative, hana ugonjwa yoyote. Sasa hivyo ndivyo Mungu wa manabii walinikumbuka, wakanitoa kwa uchungu yenye nilikuwa nayo. Nilikuwa na uchungu sana juu nilikuwa namlilia Mungu anikumbuke, kwa sababu ya kumeza dawa si kitu ya rahisi. Kila siku every month naendea madawa, haikuwa kitu rahisi kwangu. Nilikuwa namlilia Mungu kabisa anisaidie. Alafu manabii wakuu wa Jehova walikuwa wamesema hata ukigundua ya kwamba umeponywa, rudi kwa hospitali yako mahali unachukuanga madawa, wadhibitisha ya kwamba umeponywa ama. Ndio nilifanya hivyo, nilifuata hizo sharti, nikarudi mahali nilikuwa nachukua dawa. Hao ndio wali. Sasa nimeleta kilio yangu hapa leo juu watu wa KEMRI walirudisha results zangu, wakasema huyu mama hana ugonjwa, na wanasema ya kwamba sijawahi kuwa na hiyo ugonjwa. Sasa nimeleta kilio yangu leo, munisaidie juu nimekaa aje bila hii ugonjwa na nilipimwa na serikali, ndio walinipima wakapatikana, wakathibitisha niko na hii ugonjwa. Sasa hiyo ndio nimeleta kilio yangu, munisaidie nipate haki yangu. Munisaidie sana nipate haki yangu.
Juu hata mimi ni mama, niko na watoto, watoto wangu walikuwa na uchungu, walikuwa wanalia kila wakati. Hata bwanangu alikuwa na uchungu juu mimi nilikuwa na ugonjwa. Mbona saa hii wanasema ati sikuwa na ugonjwa? Na wao ndio walinipima wakapata niko na ugonjwa, wakaniweka kwa madawa. Mbona saa hii wanasema sina ugonjwa? Hao watu wa KEMRI ndio walikuwa wanapima viral yangu kila wakati, kila wasaa. Ndio walikuwa wanapima viral yangu. Kuenda kuuliza viral yangu, madaktari walikuwa wananiambia, Millicent, unaendelea na madawa vizuri, ndio maana hii ugonjwa haiwezi onekana kwako. Hii viral yako iko sawa juu unaendelea na madawa vizuri. Wakati nilianza kumeza hizi madawa nilikuwa tu sawa. Ugonjwa ile kuendesha iliisha. Mwili yangu ilirudi tu sawa, nilikuwa tu sawa. Sawa kabisa. Sasa venye walinipima wakapata kama sina hii ugonjwa, wakaniambia hizi dawa zinaweza nipea tena ugonjwa ingine, niwachane na hizo dawa sasa wanipime bila kama simezi dawa. Mbona saa hii wanasema ati si kuwa na ugonjwa? Hiyo ndio ombi yangu.
Asante. Asante. Anza kwa majina.
Kwa majina yangu naitwa Peter Oyani. Nimetoka upande wa Nanyuki. Mimi nilikuwa na HIV. Na kabla nikuja Nanyuki nilikuwa upande wa Rumuruti. Huko ndio nikamata. Na nikakaa na hiyo ugonjwa kwa miaka 2. Sasa
Endelea tu. Sauti.
Kwa majina yangu naitwa Peter Oyani. Nimetoka upande wa Nanyuki. Mimi nilikuwa na HIV.
Sauti.
Na hiyo ugonjwa iliniumisha kwa mwaka 2. Kwa mwaka 2 ilikuwa 2012 na 2013 upande wa Rumuruti. Huko ndio nilikuwa naishi, huko ndio ilikuwa makao. Kwa baada hiyo mwaka 2 ilikuwa nilienda nikapimwa. Daktari akanipima akakuta niko na HIV na akanipatia madawa. Basi nikaendelea na hiyo madawa nikikunywa, ikiisha daktari, kwa maana daktari alisema kwamba, akaniambia usikose kukunywa dawa. Dawa ikiisha wewe kuja uchukue dawa nyingine. Basi mimi nilifanya hivyo. Ikiisha tu naenda kuchukua dawa. Kwa hiyo miaka 2, siku moja nilikuwa nikimeza hiyo madawa kwa sababu nilikuwa nimedhoofika sana mpaka afya yangu ilikuwa chini zaidi. Sababu hata ile kazi nilikuwa nafanya ya makaa, nilikuwa nachoma makaa msituni na ninasukuma na baskeli. Sasa nilikuwa nimewezwa mpaka hata nilikuwa nasukuma baskeli peke yake inanishinda. Basi siku moja nilikuwa pale Rumuruti. Nikatembea pale town Rumuruti. Nikakutana na hii kanisa ya Nabii Owuor pale wakiwa wameweka open air ile mkutano ya hadhara. Sasa pale kufika pale wakasema kwamba wako na mkutano mahali fulani, sijui ni wapi, sikujua ni wapi siku hiyo.